Umenipa kiti nikae hapa ukiandaandaa mambo yako, badala ya kwamba mimi nimewangoja sana kule madukani ili mbebe vile vitu vyote nataka tununue tuje tuweke hapa vya Ramadhani.
Eh, si nakupatia kiti kaka, ukae pumzike angalau kidogo, vute vute pumzi, upate maji unywe.
Ah, mimi nimefunga, unipatie maji ninywe vipi?
Ah, hata ninasahau. Nadhani leo nkobe.
Yaani nataka ku Ah.
Naona kama nkobe, kumbe mfunga kaka.
Ati kumbe mfunga kaka.
Haya mazuri huko dukani.
Sasa si mimi nilikuwa nimekwambia asubuhi kwamba wewe na mke wangu tutakwenda kule dukani tukachukua vitu vya hizi siku zilizobakia zote hizi.
Hivi huyu wifi yaondoka lini?
Ah, kwa nini? Sasa si amekuja hapa mpaka bado sikukuu hapa.
Ati mpaka lini? Hapana. Na kwani hana mume?
Yaani wewe tumefunga pamoja kumi la kwanza tukamaliza, kumi la pili tukamaliza.
Ala kuli hali, na mbona haendi zake? Mbona haendi zake?
Si alikuja kwa kakake hapa aje ni tukae pamoja.
Wajua sasa hivi mimi sina uhuru na wewe. Dadako huyo yuwataka mzungumze mpaka saa 8 za usiku. Hataki kujua wewe umeoa, una mke pia anahitaji kuzungumza na wewe. Hana mume.
Wewe unaniambia una jambo unataka kuniambia kuhusu huyo mke wangu.
Hapo hapo ndo nilikuwa napataka kaka. Wifi jamani, mbona nitesa kiasi hichi? Vyombo niachia mimi, kufua niachia mimi, jiko hili nalesha, namwambia wifi nisaidie angalau tu kuniachia jiko basi nitaandaa mwenyewe iftari. Wifi ankataa. Jamani kaka, si vizuri, kaa muongeleshe wifi yangu. Anavyofanya si vizuri.
Ah. Sasa hiyo ni si mambo yenu ya kawaida hayo, kwani ukimsaidia kuna ubaya gani? Si unamsaidia.
Lakini ananiachia kila kitu kaka, angalau mimi nikigusa hili na aguse hiki, mimi nikigusa hiki na aguse hiki, yeye tu na simu na kicheko cha ambao hakina mwanzo hakina mwisho.
Yaani wataka kuniambia kwamba yeye ni mvivu sana. Mvivu.
Mvivu tena sana kaka, tena sana.
Wewe wajua hukai hapa nyumbani. Humjui ndugu yako wewe, humjui. Ni atinafusi, anagubu mwanamke. No wonder ameachwa, no wonder hana mume.
Yeah.
Uchafu wake yeye. Wewe ushaingia huko chumbani kwake ambako ni kwa watoto, sasa hivi watoto wako boarding, unasema basi nimpishe huyo wifi.
Eh.
Hajui kutandika kitanda, si wa kufanya usafi chumbani chake. Yeye watarajia mimi baada ya kukusafishia wewe chumba chako nikamsafishie na yeye. Sasa mimi nakwambia hivi, simtaki.
Sasa si mko pamoja tu hapa mnapanga panga kazi hata si nyingi hapa ndani ya nyumba.
Tuko pamoja wa? Sitaki, anagubu.
Ati
Ni mchafu, mume wangu ni mchafu.
ah.
Hata huyo mume huyo mume alikuwa yuwakaa naye vipi?
Dadangu ndo namwambia, unaniambia dadangu.
Mwanamke ni mchafu. Mnuko nyumba mnainunulia marashi, mnainunulia udi.
Mimi
Ile harufu yake ilipokali, ule udi wakata.
usiniambie bwana.
Hapana.
Jaka jaka nipate. Wifi huyu mimi naona hata heri ukamwacha. Heri ukamwacha nikakutafuta rafiki yangu mzuri mrembo yuko tayari kuolewa. Mambo ya wifi haya mimi siyawezi. Wifi kwanza mbea. Wifi mchochezi, wifi mvivu, wifi mchafu. Kila kitu yeye kaka. Jamani, ulimwokota wapi huu mwenzangu? Mimi naona hata heri nikakupata rafiki yangu. Yuko tayari mrembo mzuri, black beauty.
Unasema kweli wewe ama unajua unanichanganya sana.
Mkweli mkweli kaka, sikudanganyi. Mimi nakwambia ukweli. Kila kitu nakwambia wifi afanya. Kama una nakudanganya, hebu time siku moja njoo muda ule ambao si wako wa kwenda kazi. Uje utampata mwenyewe na macho yako mwenyewe utamuona.
Na kwa nini kama dadako humkanyi? Sasa hivi tuko Ramadhani, mambo ya kutoka kwenda kumfanya tarawe gani?
Tarawe anaenda pia.
Tarawe gani ambayo yuenda yeye akirudi saa 7 za usiku? Tarawe gani saa 7 za usiku? Amfanya nyumba yetu kama danguro.
Ah. Saa 7 ashai kuja hapa saa 7 usiku. Mimi siwa niko kwenye baraza ndio, lakini sasa yeye sasa wewe si ni wifi yake badala wewe kumuita kando kumwambia unakuja kuniambia mimi.
Mimi ni oh.
Sasa mimi sasa sitakuwa tumsengenya sasa.
Sasa si nduguyo, mimi nahusiana naye. Nahusiana naye.
Sitakuwa
Nasengenya ama nakwambia nduguyo.
lakini ungemuita vizuri, ni wewe muite mambo ya kike hayo.
Mambo ya kike gani? Ana atoke ende zake.
Umwambie kama ana nini. Tena mimi si wewe una mabuibui mengi, una baya nyingi umpatie na yeye nini.
Kwa hiyo wewe akili yako yafanya wewe, akili mabuibui ulionunuliwa na mume wangu nitoke nikampe wifi.
Wewe hata nani mtandio.
Akili yako ina akili we?
Basi yote yale na baya zile za mtangu nini sumpa mgawanyie naye.
Kwa hivyo ankuja hapa kuchukua zaka.
Si zaka lakini
Ishi hapo hapo.
Kesho nipe pesa niite mama wa kusafisha, maanake ile rumu ilivyochafu siwezi hata kuisafisha na mikono yangu.
Sasa si mimi ndo
Utanipa pesa unipi pesa? Ni mchafu. Alafu wapenda hapa. Apenda kula.
sasa kula kuna shida gani na si chakula kipo?
Hata mimi huwa nashangaa kama huwa yuwafunga, afungi.
Anafunga.
Hapana, daku
Wewe wamshinda wewe kwanza kufunga.
yuwapenda kula. Haezi kufunga yule, haezi njaa.
Sasa umenitafash kabisa. Wewe umekuja vizuri.
Ankuja huku kwangu, maanake huku kwangu twala asubuhi saa 6 na jioni. Ndio maana ankuja kufunga huku kwetu kwa sababu kuna futari nzuri nzuri. Simtaki, nataka leo nampa siku ya mwisho, kesho asubuhi.
Yaani tusifike na dadangu sikukuu. Mwenyewe maskini amekwenda sokoni saa hii.
Kwa hivyo kama nkwenda sokoni, nalala si kwangu.
Wewe ulikuwa unalala tu huku. Saa yeye ndo amejituma amekwenda sokoni alafu akija jana wewe umemchokesha jana, manake mizigo yote ile ilikuwa ni mje pamoja, wewe ukawa uko wapi?
Ati anjituma siku ya leo kwa sababu wamuona hayuko, kwa sababu mbona wamtetea sana dadako?
Ni dadangu yule.
Oh, kwa hivyo hapa mimi ndo mtu wa kando. Nishakwambia ndugu yako simtaki hapa kwangu, ni mchafu. Kwanza yuanimalizia ration. Ah, mafuta nanunua juzi. Ramadhani ya kwanza sasa hii Ramadhani ndio tumeingia 13 la mwisho yameisha. Ana atoke ende zake, simtaki. Nchi. Mwanamke wa vipi? Ndio maana hana mume.
Haya, wacha nitafikiria.
Haya kaka.
Umenichanganya sana.
Ndio hivyo. Ajifanya mzuri akimwona kaka, lakini kama hayuko ajifanya kidomodomo tu hapa, kazi zote aniachia mie.
Kwa hakika saumu ya Ramadhan inatufundisha sisi subra. Mtu ana chakula kutoka asubuhi mpaka jioni, na katika mafundisho haya ambayo sisi tutakana tuwe ni wacha Mungu, vitendo kama hivi vya uhasidi, vitendo vya kusengenya, vote Muislamu atakana ajiepushe nao. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu ambaye kwamba haachi kusema urongo, mtu ambaye hatoacha kufanyia ubaya mwenzake na mambo yanayofuatana na haya, huyu hana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa sababu itakuwa amefungia nini? Itakuwa ile somu yake ina faida gani ikiwa sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha yeye anaendeleza kusengenya, anaendeleza kumsema mwenzake, anaendeleza kuhusudu watu. Alafu jambo la kuzingatia sana ni kwamba mtu anapohusudu, kwa sababu tusema kwamba mtu anapohusudu ndo huanza kufuatiliza kile kitendo. Kule kuhusudu ni kule kutamani neema imuondokee mtu. Kwa hivyo kuhusudu tu, anaona kwamba hakumsaidii chochote, sasa ndo anaanza kutia fitina, anaanza kumsengenya yule mtu, anachukua action sasa, anachukua vitendo. Ndio hiyo shari hasidi ni dhas, shari ya hasidi anapohusudu, ndio hiyo kuchukua hatua na vitendo. Sasa kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, mtu atakana ajilazimu nafsi yake katika kutenda matendo ambayo ni mazuri, si matendo ambayo kwamba yatamharibia funga yake, si matendo ambayo kwamba yatamtoa katika uchaji Mungu. Na hasatan ujumbe kwa watu wote, wanaume na wanawake, lakini hasatan wanawake sana, kwa sababu utakuta mara nyingi wanawake wao ndio wanaofuatilia watu, wanaofuatilia. Mwanamume aweza kuwa na akamwona mwanamume lakini asione amevaa nini wala kushughulika na yule, lakini mwanamke akafuatilia kila kitu.